Okay, lakini pia wakati ambapo anatangaza wasanii ambao watakuwepo, moja kati ya msanii ambaye aliweza kuonekana pale ni Anjella, kitu ambacho kilizua maswali mengi kwamba, na hata Baba Levo alizungumzia kwamba imekuwaje tena Anjella, na yeye anasema kwamba kitu ambacho ameongea na Diamond ni kwamba kumsaidia Anjella, lakini sio kuweza kumsaini Konde Gang. Uwepo wa Anjella pale katika tamasha la Wasafi Festival linaashiria nini? Inaashiria nini Anjella?
Nani? Kuwepo nani?
Anjella.
Nisikilize Top Level. Na mashabiki wa Konde Gang. Na mashabiki wa Uchafuni. Na media zote zinazoniangalia. Sawa? Point yangu ya msingi. Sawa? Walivyoanza matamasha yao mwaka juzi, mwaka jana yakafeli.
Mwaka jana.
Walifungulia Dodoma. Mwambino ndo alisema anagoma na Chidi Benz.
Ya.
Mwambino akasema anagoma na Abdu Kid. Ndio kwake King Falme. Si ndio? Si ndio? Na vingi vingi aliongea. Mimi sitaki kuongea. Chidi Benz alikuwepo kwenye matamasha yao? Chidi Benz alikuwepo kwenye matamasha yao, mzee wa Dar es Salaam stand up.
Hakuwepo.
Kwa nini? Ile ngoma ilitoka ya Chidi Benz na Diamond?
Iliachiwa.
Iliachiwa lini? Kipindi gani? Yeye alisema kabla watapoanza matamasha ile ngoma itakuwa hewani ili Chidi Benz ajipatie ufalme kupitia ile ngoma kwenye matamasha yao. Walitoa ngoma kipindi gani? Na Chidi Benz alikuwepo kwenye matamasha yao? Zero. Hakuwepo, si ndio? Abdu Kiba alisema ana ngoma naye moja na alikuwepo kwenye matamasha. Ana ngoma naye moja? Ana ngoma naye matamasha ya Mwambino?
Hajaonekana.
Hajaonekana. Kwa nini? Uongo umekuwa mwingi. Yaani tunajaribu kutumia brand za watu kuliko kujipambanua wewe brand yako. You know what I'm saying? Akaja kusema Mtwara ndio tunaanza kufungua tamasha letu. Harmonize atakuwepo. Hajaongea Mwambino?
Aliongea.
Kwa nini Harmonize alikanusha? Anatumia nguvu na nyota za watu wengine ambazo sasa hivi zinang'aa. Umenielewa mantiki yangu hapo? Kwa hiyo huyu Anjella ameenda kutumika kule. Anjella ni brand ya Harmonize. You know what I'm saying? Sisi tumemtoa Anjella kwenye mchanga Kimara. Sawa? Tumemleta juu, yani tumechukua dhahabu kwenye mchanga tumeleta sehemu yenye thamani. You know what I'm saying? Tukampush Anjella, tukamleta Anjella kiasi kwamba kila mtu Anjella akawa anamfahamu. Au dunia au Afrika Mashariki na Kati au Asia, Anjella akawa anamfahamu. Uongo?
Kweli.
Baada hapo Anjella akaanza kuleta madudu madudu yake. Sitaki kuyazungumzia sana kwa sababu tulishaachana naye kwa upendo na kwa amani. Ndio maana hatukumchaji kiasi chochote, tukamwachia account za Instagram, za YouTube, kila kitu ili aweze kupata nini? Kidogo. Kwa sababu bado ni msanii. Leo nimeamka nasikia wanaanza tamasha lao Ruangwa kwa Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa. Unaona msa? Umenielewa pointi yangu kwanza?
Nimekuelewa.
Amehusishwa nani?
Waziri.
Picha linaanza. Sawa? Picha la pili linaanza, walijifanya Anjella wamempa gari.
Walijifanya umempa.
Mimi nasema walijifanya isiri wamvute awepo kwenye matamasha yao ili aweze kuwa na nyota. Kwa sababu nyota ya Anjella leo hii akiwepo pale Wasafi Festival, akienda kupiga Ruangwa, ataondoka na kijiji, show itabamba. Anjella akipiga kioo ya Harmonize ajondoka. Na magoma yote unafikia atakayepiga Anjella ya Wasafi ni magoma ya Harmonize. Ndio atakagonga kwenye matamasha yao. Uongo kweli? Maana yake huyu Anjella ameenda kutumikishwa. Na ndio maana walikuja na habari zao, sijui nini, umechelewa kuna interview. Interview gani wewe? Mimi nadhani nikachelewa. Nimeshaambiwa njoo Clouds. Why mimi niende Clouds saa 8 wakati nimeambiwa niende saa 5? Ni kitu ambacho hakipo. Waliandaa ile swala mashamsham.
Ni Lavidavi.
Akapigwa ZUCHU. ZUCHU akajisema atamsaidia gari. Baada ya wiki moja gari kapewa. Tukapiga kelele kadi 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 kadi, kaonyesha kadi. Sio kampa kadi, kaonyesha kadi.
Anjella.
Kaonyesha kadi ZUCHU, sio kampa kadi Anjella. Wewe kadi mchezo. Umesoma? Leo hii jana wamekuwa naye pale, wamempigisha magoma. Kia kia, yupo nani mle ndani?
Konde Boy.
Kama yuko nani mle ndani?
Konde Box.
Hawajatembelea upepo wa Harmonize hapa. Kwa hiyo wanajua kwamba tukiwa na Anjella Ruangwa, Mtwara, sehemu zingine kuna kinyota fulani tutakipata au kuna kitu fulani tutaboost. Kibiashara iko sawa, lakini hawana mpya. Nyota yao imeshafifia na ndio maana wanaanza kuchukua kina Anjella wenye upepo wao Konde Gang. Wanamchukua Anjella ili ikiwepo hata kwenye matamasha yao kumwambia Anjella ongea chochote kwenye matamasha. Mimi nilikuwa vile, nilikuwa ili mradi tu. Sasa tumeshawashtukia. Tumeshawashtukia.
Tuko nao.
Mondi akawa anacheza kioo bwana pale.
Si alikimbia pale. Harmonize anaanza kuperform tukaanza kuchungulia nyuma.
Nani?
Mwambino. Anjella kaimba, alivyoanza Harmonize kukota kwa kwa kwa. Mwambino kageuka kisogo, anaenda nyuma hivi, ajifanya kama na benge benge anaenda nyuma. Ameshindwa kuicheza vizuri ile ngoma. Sasa atacheza vizuri kwenye matamasha yake.
Eh?
Si atayapiga pale kwangu nini kioo? Kama na ndo magoma makali, Anjella magoma yake makali yote ya kwa Konde Gang. Ana ngoma yote kali ya mtaani. Ipi? Ile penya tukasikia kabisa kwamba Anjella kweli wewe Anjella. Zaidi ya kioo kama na magoma mengine ambayo ameshikishwa na Harmonize. Ametoka nje yeye kazi zake zote zimefeli. Ametoa nini sijui ile nini. Hawa Wasafi hao hawakumpost, hawakumboost. Kumbe kipindi kile ambacho ametoa zile ngoma ndo hizi interviews zingekuwa nyingi, wanamsupport au sio bana? Kuna maredio yao ngoma zake zinapigwa, lakini ngoma zake za Anjella wewe Wasafi toka usikize Wasafi umeshasikia ngoma za Anjella wewe?
Mimi shasikia.
Wapi?
Sio radio.
Lini? Mara moja moja sana basi.
Lakini
Hawampromote kama wanavyompromote Zuchu kila sekunde. Kila sekunde na kila dakika. Kwa nini kama walijua kabisa wana shida naye kwenda kumtumikisha? Haya, kwetu sisi walisema huyo kilema hayuko sawa, mnampigisha pigisha show kuna matamasha ataumia. Wao wanampeleka India au? Alafu ndio wampeleka Wasafi. Wamempeleka India? Nauliza hapa. Maana kipindi kile Harmonize alionekana usimtumikishe huyo, kamtibie kwanza ndio mrusharushe kwenye nini kwenye majukwaa. Harmonize akasema basi sawa, sio mrusharushe kwenye majukwaa. Atakuwa anatembea na perform. Na Anjella alikuwa anafanyaga hivyo, alukiluki. Kama ana perform naye atembea tu Anjella. Tunajua zile kama kindashi vile Marekani.
matibabu, lakini ile ahadi ya matibabu Harmonize kumtibia Anjella.
Ya nani? Wewe alimtibu?
Alimtibia.
Anjella ni mja ndio yule. Anjella tuliyemkuta sisi na ule mguu ndio yule ambaye sasa hivi anakaa pale Wasafi anapogaa anaendesha, anabonyeza gia. Anjella tumemkuta mguu kama paja. Babu vipi wewe? Sisi tumejaribu kwa urefu wa kamba yetu tumemweka sawa. Tumemweka sawa kiafya, tumemweka sawa kimuziki. Pia ameonekana nani uchafuni. Akaenda kupiga show apate hela. Kwangu mimi sija doubt kwamba Wasafi wamefanya kitu kibaya kumchukua Anjella, no. Na ndio maana nakukumbusha kwamba hata Harmonize alishaongea kwamba mimi kwa upande wangu nimeshamtoa huyo mtu sehemu fulani, nimempeleka sehemu fulani. Wanatakiwa waje watu fulani nao wamchukue wampeleka sehemu fulani. Safi, aliongea Harmonize ndio ametokea. Kwa nini wakwenda kumchukua Yami yule wa Nandy? Kwa nini wakwenda kumchukua Abchams?
Yupo
Kwa nini wakwenda kumchukua yule nani? Yupo Nyonyo, yupo Titi.
Sarafina.
Oh, Mijatere. Mbona kumchukua Sarafina? Wamemchukua Zuchu, wamemchukua Anjella, unajua kabisa Anjella ana upako upako, ana umiutu miuti wa Konde Gang. Kwa hiyo watapata kanyota nyota fulani, sio baya. Mimi kwangu mimi kibiashara iko sawa. Kwa sababu wampigishe show, wampe, wasimlipe 500,000. Mambo kwa hapa wasanii 300,000, 400,000, 500,000, ndio maana Nature alikataa.
Kwani hadhi ya Anjella shilingi ngapi?
Nature aliletewa 500,000 akasema hiyo mimi nikitoka kupiga kwenye show nitaenda kufanya massage begani. Kakataa, akaona Nature snitch. Kumbe Nature aliongea kweli. Tatizo la sisi wabongo tunapendana kufunikana funikana vilemba. Umeelewa? Yaani mtu ajui mnamfanya anajua. Mtu hajafika hizo level mnataka afike hizo level. Umeelewa? Ushasoma?
Ushakusoma.
Twende na point ya msingi.
Okay, sasa Mwijaku bwana naye akaja kuzungumzia hiyo issue ya Anjella.
Brother wangu huyo.
Akasemaje kwamba ogopa dunia na walimwengu, ogopa dunia na walimwengu wake.
Huyo brother wa Kambo.
Leo hii Anjella amekuwa tobo la mafanikio kwa kila mwanzisha festival.
Nimekuambiaje hapa? Kabla usiendelee kusema. Nimekuambia nini hapa? Nimekuambia kitu gani hapa? Leo hii Wasafi wamchukua Anjella kweli akaon jamani, jamani, jamani. Nimekuambia hivi, unaona upepo unaovuma huo? Ukikata huyu imeisha hiyo. Upepo Mwambino umeisha. Umemsema Mwijaku achakiongea. Yaani leo hii, si ndio bwana? Katika bidhaa ya Wasafi Anjella naye yupo eti. Yote hii udambu udambu na mnuso mnuso na joto joto na nyota aliyokuwa nayo Anjella ya Harmonize. Kwa hiyo naamini Anjella akiperform kwenye matamasha yao, huo ndio kuna kitu atakipata. Kina biashara hiyo iko sawa. Ndio maana Mwijaku amerudia. Haya, ongea.
Amesema kwamba mlikuwa wapi wakati anahitaji msaada?
Ndio.
Niwaambie hapa mnadhihirisha kuwa Harmonize ni maji, usipoyanywa utayaoga. Good job Konde Boy.
Nimekuambiaje? Kwa nini wajaenda kumchukua yupo Nyonyo, nipo Titi? Sawa. Kwa nini hawajaenda kumchukua nani yule? Baada ya Nandy yule mwingine yule. Mwenye sauti kama Nandy yule.
Mawasama.
Mbona Mawasama hujamchukua yule mwingine yule? Ana sauti kama Nandy.
Baada yeye kuonekana kidogo ameleta mambo store nini kwa Stone Farm pale Clouds, wakamweka pembeni, wakamchomeka Nandy. Nani huyo?
Ruby
Ruby. Mbona hujamchukua Ruby? Yes, Diamond. Akimchukua na Ruby, si uzani umekaa sawa? Why Anjella? Nimetoka kuongea hapo ndio ujue kwamba Harmonize ndio dude jeusi giant wa muziki Afrika Mashariki na Kati. Sio Mwambino, Mwambino kapepea, Harmonize kwa layo anapiga show. Ala trend.
ipo Canada.
Wao hapa
Wanaandaa Wasafi Festival.
na Anjella wao juu, si ndio?
Okay,
Mipango imeisha. Na safari hii wasanii sanukeni. Mambo 400,000, 300,000, 500,000 msikubali.
Okay manager, moja kati ya kitu ambacho
Sasa wewe msanii unampa 400,000, 300,000, kesho kwamba msaada, unaona sasa ana njaa yule, wakati nyinyi ndio mwafanya wawe na njaa. Na ndio maana Askana juzi wakati anahojiwa amesema yeye na Harmonize ndio wametoa utumwa wa muziki kwa Mwambino. Wametoa utumwa wa kameramani kwa Mwambino. Askana kaongea. Na mimi nakubaliana na Askana. Askana na Harmonize ndio ambao wametoa utumwa wa muziki wa Bongo Flava kwa Diamond. Ndio maana sasa hivi kila msanii ana hela.
Utumwa gani unaozungumzia wewe?
Utumwa gani hujui? Wasanii wetu miaka 5 nyuma kuna msanii amiliki ndinga hapa ugali. Atakawepo yeye tu na wasanii wake. Yeye tu. Yaani yeye tu.
Hala.
Harmonize katoka, Rayvanny katoka. Hala amejisema Mwijaku. Hao watoto wao na hela sasa hivi. Wanaandaa show zao, wanapiga hela. Na wanapiga magoma, wanaenda mbali. Huyo Rayvanny anaenda Ulaya anapiga show, Harmonize wa Canada anapiga show. Na yeye ndio zake Lwangu huko. Akale vumbi.
Okay.